Tumikia lile kusudi ambalo Mungu amekupa. Umesema Mungu alikuita kwa njia ya ndoto. Pengine mpaka sasa toka umeanza mpaka sasa tathmini ikoje na mwenendo wa kazi ile ya injili ambayo unaifanya pale KKKT Ndimatembo pale?
Amina. Siku zote Mungu anapokuambia ya kwamba utakwenda kuwa tajiri, hakuonesha kwamba utapitia njia gani, lakini mbele yako utakuwa tajiri. Na hata mimi Mungu alinionyesha ya kwamba utakuja kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, lakini katikati ili ufikie utumishi wa Mungu si rahisi. Na ndio maana anasema wito, injili au wokovu ni gharama. Kwa hiyo Mungu alinionyesha kwamba nitafikia viwango fulani, lakini katikati kuna changamoto nyingi sana ambazo natakiwa nikabiliane nazo ili nifike kule ambako Mungu amenitia. Na watu wengi wanafikiria kwamba wokovu ni lelembama, ni gharama, ni kujitoa, ni kujikana. Ili ufike kule ng'ambo ni lazima ukubali mambo fulani kuyavuka. Hauwezi ukafika kule ng'ambo bila kukubaliana na hizi changamoto ndogo ndogo ambazo nakutana nazo.